Sio mkamilifu. Na ili ufike lazima usamehe. Lakini unapomsamehe mtu lazima umkumbuke jina, ili unapokwenda yasije akajirudia yale yale yale. Katika industry yote kama kuna binadamu tulimkwaza, tusameheane ili tuweze kwenda mbele. Mara nyingi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tuna matatizo yetu tunayapeleka mpaka kwenye kazi zetu. Kwa hiyo muda mwingine mtu anataka asikilize idea yako, lakini wewe unaenda kumuongelea mtu, ni kwa sababu hujasamehe. Na unaona mtu fulani hastahili kupewa, wewe ndio unastahili kupewa. Si vyema sana. Huko mbinguni huko tutarudi. Ulikuwa unaenda kusema fulani, unamuongelea mtu, kwa nini usingejiongelea wewe upate riziki? Si vyema. Kwa hiyo tusameane sana, twende mbele. Lakini Posto pamoja na ndugu yangu Evas na ndugu zangu Mwenezi na wengine, hapa tuna kundi la walemavu. Nadhani simple alisahau kidogo. Kundi hili mimi ni mlezi wao.
Tupo.
Hili kundi nimekuwa nawapa wheelchair na Posto umekuwa unanisaidia. Mwaka jana ulinipa wheelchair zisizopungua 20 kwa ajili ya kundi la walemavu, na ukaniahidi utaendelea kuwasaidia. Ndugu yangu hapa Mbaraza, umetoa wheelchair za kutosha, na mimi nikuahidi nitakulipa kwa mitungi ya kutosha Bukoba. Tumekuja katika hii nishati safi. Mama amemwangalia mwanamke wa nchi hii kwa jicho la kulia. Utakuta mwanamke huku ana kuni, nyuma amebeba mtoto, ana mikoba, anaenda kupika, anapuliza moto, macho anakosa ile afya ile. Ile afya inaisha, inapungua. Lakini mama akamwangalia akasema twende na gesi. Lakini nikasema kama tutaanza kampeni hii ya gesi, kama msanii mwenyewe hatumii gesi, itakuwa ni kazi bure. Mnaenda kuhamasisha gesi, alafu anayehamasisha hana gesi nyumbani. Ni kazi bure. Nimshukuru Mheshimiwa Rais. Akasema kuna makundi ambayo nadhani mnaweza mkaanza. Na leo tutatoa makundi hayo, kila kundi moja litapata mitungi ya gesi 10. Lakini Mheshimiwa Rais akafika mbali zaidi. Anatamani kuona teknoloji ya dunia inaendana na usawa. Na usawa wake ni kuhakikisha ya kwamba tunatoka kwenye kuni, tunatoka kwenye mkaa, tunaingia kwenye gesi. Kwanza chakula kinaiva haraka, unapata chakula kwa wakati. Lakini pili, napo unasimamia afya ya mzazi. Unakuta mama ana ujauzito wa miezi 9, kainama anachochea kuni. Si sawa. Unamkuta mama ana ujauzito wa miezi 8 amebeba kuni. Si sawa. Unamkuta mama mlemavu huku anaelemewa na ulemavu, huku anaelemewa na kuni. Si sawa. Lakini unamkuta mama amepata kipigo asubuhi cha mmewe, lakini jioni anabeba kuni. Si sawa. Anakosa ile vibe, muonekano ule. Anakosa ile vibe ile. Na ili upate mwanamke bora unamtengeneza awe ana vibe. Sasa mama anamtengeneza mwanamke wa Kitanzania awe na nini? Na vibe. Kwa hiyo tumshukuru sana Dr. Samia. Wanaume wote tunatakiwa tumpigie makofi Dr. Samia. Kwa maana yake ametutengenezea na anaenda kutengenezea wanawake wenye nini? Wenye vibe. Yaani hakuna majasho. Kapika kapika kapika, ana vibe. Lakini nitamshangaa mwanamke wa nchi hii. Tunaelekea kwenye kinyang'anyiro cha kampeni. Mwanamke wa nchi hii nitamshangaa, na hii nalisema na naomba vyombo vya habari mkaseme. Mwanamke yoyote wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 18 kwenda mbele, nitashangaa kama hatampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza amewaheshimisha. Pili, ameondoa lile kauli ambayo nasema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini mwanamke anaweza kujiwezesha mwenyewe mpaka kufika malengo.
Na ametoa ile kauli ya wanawake wenyewe wenyewe hawezi kukaa pamoja. Leo hii wanawake wenyewe kwa wenyewe wanapanga mipango pamoja, na ndio maana kuna vikoba vingi vya wanawake waliamua kukaa pamoja. Tunapoelekea wanaume lazima tujitafakari. Baada ya miaka miwili mpaka uongozi wa mama unatoka, wanawake wengi watakuwa matajiri, wanaume tutabaki kuwa malio wengi mno. Maana yake nini? Maana yake wanawake wameamua kukaa, wanapata riziki kwa kukubaliana, wamejiunganisha kwenye vikoba, wanakubaliana kutengeneza pesa. Sasa hivi sisi tunakubaliana kuungana kumshusha mtu chini. Wanaume wengi tunapambana na maisha ambayo sio yetu. Ndio maana tuna maradhi ya moyo, na ukiuangalia moyo hauna kosa, lakini wewe umebeba vitu vya watu. Moyo katika kitu kinalalamika ni moyo wetu. Mungu Posto nadhani hivi atakuja kunisaidia. Mungu angekuwa anatuumba, kuna kitu Mungu alifanya siri, lakini Mungu angekuwa anauachia kila mtu hapa atizame moyo wa mwenzake hapa hapa kaliki. Tumejaza vitu hapa. Kuna mtu tu anasikitika, kwa nini mboni kapendeza vile, anapata wapi wewe? Kuna mwingine anapendeza wigi sio lake hilo. Tupo katika hiyo dunia. Tunabeba vitu vya watu. Dr. Samia anatutoa kubeba vitu vya watu, tubebe maisha yetu twende nayo site. Ndugu yangu Posto, mitungi hii ni mitungi ambayo tuna mikoa kadhaa tutaenda. Nimewaita hapa wadau mbalimbali. Sio mitungi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao peke yake. Ni mitungi ya Dr. Samia ya sisi wote. Ni mitungi ambayo sisi kama wasanii tuanze nayo. Kwa hiyo baadhi ya makundi tutawakabidhi hapa. Na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kukukabidhi wewe mtungi peleke nyumbani. Lakini tunao watu hapa wana biashara, nao watakuwa nayo, wataenda nayo leo mitungi. Tuna wanamuziki nao wataenda nayo. Tuna mitungi 200 leo humu ndani. Na tutagawa kwa vikundi maalum. Bongo Flava watakuja hapa tutawakabidhi, taenda. Watakuja muziki wa dansi watakabidhiwa mitungi yao 10, wataenda. Watakuja waandishi wa habari mitungi yao, watajua wenyewe kama ule make mitungi haipasuki katikati. Sasa napata wasiwasi jinsi watakavyogombana. Lakini natahadharisha tu kwa msigombane. Mitungi sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tunayo mingi ya kutosha.